Zigamba, mambo vipi?
Bwana safi mzee wangu.
Bwana, naona mambo ya VIPA Serena.
IPA.
Why Serena kwanza VIPA? Mbona mnawatisha?
Yani ukiachilia mbali kwa nini Serena, yani ndio tiketi zinazoanzaga kuisha. Yani ukisikia sold out basi VIPA. Umeelewa?
Ndio.
Bwana, kwa nini Serena? Kwa sababu ya class ya VIPA. VIPA ni very special, very class. Kwa hiyo ndio maana ikawa venue yao pia inalazimika watu tuje wapi? Serena.
Ndio.
Umenifahamu vizuri bana. Na after party tutaifanya hapa hapa Serena.
Mimi nataka nifahamu wakati tunakuja hapa kuna red carpet.
Yep. Yeah.
Kitu ambacho kimenishangaza kwenye hilo bango bwana, kuna Luis Jose Miquissone hajatambulishwa kwenye official page za Simba, lakini nyinyi mmemweka hapa tena kwenye picha kubwa.
Miquissone. Yeah. Ndio.
Tupe ufafanuzi hapo.
Bwana, sisi kumweka hapa huyu bwana ni kwamba kama kasajiliwa, kama hajasajiliwa, yani kufanya kitu gani nataka nikwambie ni kwamba tunamtaka. Yani kwamba yani haya ndi mapenzi yetu ya dhati ya kwamba bwana huyu jamaa tunafanyaje? Tunamtaka. Kwa hiyo viongozi kama wako kwenye anana do, wapo wapi, wapo vipi na vipi, tunamtaka. Iwe mwaka huu, iwe mwakani.
Lakini kuna kuibiwa airport, mnaweza mkamtaka mkamleta, lakini airport
Sisi ndo wakali wa hivyo vitu. Yaani sisi ndo wakali wa hivyo vitu. Mchezaji kuja hapa kutokea mlango wa VIP, sisi ndo kazi zetu.
ndio shughuli zenu.
Kwa hiyo bwana sisi kumweka huyo bwana hapa haina maana yoyote tofauti, lakini maana pendwa na maana rafiki ni kwamba huyu bwana tunamuhitaji.
Ndio.
Tunamuhitaji sana yani.
Nataka nijue Ndio, nataka nijue mazumuni ya VIPA kwenye klabu ya Simba.
Atatusaidia sana. Yes.
Sasa nyinyi kama VIP matawi yako mengi, labda nyinyi mnakujaje au kitu gani ambacho special kwenu tofauti labda na matawi mengine?
Ndio. Ndio. Yes. Of course, silaha za vita huwa hazitangazwi, lakini unajua ni vita kali sana. Matawi yako mengi na matawi yashapigana sana kuhusiana na swala la Simba. Kwa sisi tumekuja kwa sura nyingine tofauti kabisa. Leo tumetangaza mambo matatu, yani tatu mtakatifu au tatu kubwa. Umenifahamu vizuri bwana. Lakini hizo tatu kubwa ndani yake kuna mawanda mapana sana, kwa sababu sisi wazee wa kaliba na tajiriba ya kuweza kuhakikisha kwamba namna gani Simba hapa ilipo iendelee kupitia sisi. Yani sisi uongozi mwingine yani super sub.
Wanne moja, lakini
Silaha za vita zitangazwe ovyo ovyo, lakini ni moja kati ya silaha yetu, hatuwezi kusema.
Ndio. Ndio.
Lakini tunakusudia kufanya mambo makubwa sana. Yani ukiona mpaka mimi nimeamua kujilipua ujue, yani sio swala dogo yani.
Ndio. Ndio. Gabu, mimi nakuonaga mara nyingi sehemu nyingi mikoani, viwanja vingi tunakutana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu wa boli kabisa.
Ilipo Simba nipo.
Ndio, mtu wa boli kabisa. Nataka niambie katika usajili ambao mmefanya, mchezaji gani una imani naye zaidi? Wote ni wazuri, lakini wewe una imani naye zaidi, unasema bwana huyu hatari katika huu hapa usajili wa msimu.
Umeelewa vizuri. Simba, uzuri wa Simba ni kwamba kila mchezaji ako na value kubwa sana, na ndio maana inaitwa team. Yaani manake wakifanya kazi kwa teamwork wanaweza wakafanya vitu vikubwa sana, kila mmoja akaogopa. Umenifahamu vizuri bwana. Lakini siwezi kusema tu moja kwa moja bwana, bwana Kramo, umeelewa? Au bwana Onana, umeelewa vizuri? Sio kweli maneno na kwa nayatupa.
Yeah.
Umeelewa vizuri bwana? Nimekwambia tu kwenye mapenzi yetu sisi VIPA kuna mtu tunamtaka huyo aje. Umeelewa vizuri bwana, hilo la kwanza. Lakini nani kwenye swali lako naweza nikampointi moja kwa moja. Yaani inawezekana ikawa sio kweli.
Yeah.
Umeelewa vizuri bwana?
Mimi nataka uniambie bwana.
Ibaki hivyo.
Mimi nataka uniambie bwana, ujezi huu ambao umevaa bwana.
Yes. Yeah.
Vipi, unaonaje? Unastahili kuzinduliwa kileleni?
Bwana huyu jamaa apewe maua yake. Apewe maua yake kwa sababu ya kitu ambacho amekifanya. Umeelewa vizuri bwana? Yes. Sisi wenye jezi zetu ndo tunafahamu ubora wa kitu ambacho tumekivaa. Umeelewa vizuri bwana? Na kikubwa kingine ni kwamba mtu anapopewa hongera, anapopewa tuseme kongole kwa alichokifanya, anaweza akafanya mara mbili ya vile. Lakini watu wakiongea tofauti tofauti inakuwa haisaidii chochote, kwa sababu sisi tupo hapa kama VIPA kuhakikisha kwamba tunafanya mazuri yanayofanywa na viongozi, umenifahamu, na watu wote wanaoaminika na Simba. Kwa hiyo mimi nimpe kongole tu Sunderland kwamba ametisha. Yep.
Watani zenu leo wana jambo lao, kilele cha wiki ya mwananchi. Vipi kwa dalili ambavyo ukitazama wewe unaonaje?
Lina vibe?
Swala la vibe achana nalo. Wewe angalia wale wageni walivyokuja, wameulizwa wale. Kuna maneno wameyajibu. Kwa hiyo yale waliojibu wale mabwana naona anatosha sana yani. Kuna interview zimevuma kidogo, wameulizwa. So wamepangwa, hawajapangwa jamaa. Wamejibu vizuri.
Na ndugu zako wa bondeni wale.
Wa South Africa wakopeshwa wananyoosha. Woza indaba sikuluma za izolo, woza malume. Hatari.
Unjani?
Unjani wena.
Geto.
Bwana poa.
Nashukuru sana, lakini kwa maneno ya kiungwana kabisa nitumie fursa hii adhimu kuwakaribisha ninyi ndugu waandishi wa habari. Karibuni sana, tunawategemea sana, tunaamini mambo mengi sana yanakwenda yanafana kupitia ninyi. Kwa hiyo tunawaheshimu na tunawakaribisha sana, na hongereni kwa kazi ambazo mnazifanya. La pili, niwakaribishe wageni waalikwa, ndugu zetu na wale waliokuja kuwakilisha kwenye matawi. Tumealika matawi, lakini pia wawakilishi wa matawi wamefika. VPA tupo kwenye kujipima kwa ukubwa wa VPA, na ninyi mtakuwa mashuhuda kabisa katika hilo. Kabla sijaenda mbali sana, ni kwamba leo tuna mambo makubwa matatu. Tunasema tatu kubwa, tatu mtakatifu. Tatu kubwa, tatu mtakatifu. Katika haya matatu ndio kuna malengo, dhamira na dira ya VAPA. Jambo la kwanza tuliokuwa nalo sisi ni kuitetea na kuilinda kwa hali na mali brand kubwa ya timu yetu Simba Sports na kuwalinda viongozi. Hilo ndio jambo la kwanza na nia ya VAPA. Jambo la pili ni kurudisha uzalendo, tena uzalendo wa kweli kwa wanachama na wapenzi dhidi ya klabu yetu pendwa ya Simba. Nia na dhamira yetu hiyo. Jambo la tatu ni kudumisha umoja na ushirikiano baina ya wanachama, mashabiki, viongozi wa klabu yetu pendwa ya Simba Sports. Hayo ndio matatu, tatu kubwa, tatu mtakatifu. Kwa hiyo nikirudi kwenye jambo letu la kwanza lile, kuitetea na kuilinda brandi ya Simba kwa hali na mali. Sisi kama VAPA tumejipanga vilivyo. Tumejipanga vilivyo. Amesema katibu hapa kwamba tunatambulika, tunafahamika kimipango na kimkakati. Sasa kutambulika kwetu na kufahamika kwetu kunasaidia nini? Wanasema hivi, kabla Simba haijakufanyia kitu, wewe umeifanyia kitu gani? Kwa sisi tupo hapa kuhakikisha kwamba ni watu pekee, tunajua watu wengi wanafanya, lakini sisi VAPA kazi yetu kubwa kabisa ni kuilinda brand ya Simba na kulinda maslahi ya Simba na kulinda viongozi wasichafuke, wasichafuliwe kwa propaganda ya aina yoyote ile kupitia peji zetu. Sisi tunafahamiana vizuri. Na jambo la pili, kama nilivyosema, kurudisha uzalendo. Uzalendo unakuwa ni kitu fulani ambacho kama moyo wa kitu ambacho kinafanyika. Maana yake yeyote mwenye dhamira ya kweli hawezi kushindwa wala hawezi kukata tamaa. Kwa hiyo kwenye uzalendo ndo kuna kila kitu. Wanasema kibaya cha mwenzako cha kwako kinakuwa kizuri tu. Kwa hiyo watu wakishakuwa na uzalendo wa kweli kabisa, yani hauwezi akaingia mkenge kwenye kuisema klabu yake. Kwa tuko kwenye kuhuisha huo uzalendo kwamba kila mmoja akumbuke ana jukumu la yeye kuwa mzalendo wa club, kuwa mzalendo na maslahi mapana ya club. Ukishakuwa mzalendo, kuna propaganda nyingi huwa zinavumishwa, lakini ukiwa mzalendo unarudi nyuma kwenye uzalendo wako, halafu unaangalia kipi sahihi. Tunafahamiana vizuri eh? Jambo la mwisho kabisa nimesema ni kudumisha umoja na ushirikiano baina ya wanachama, mashabiki na viongozi. Hivi ni vitu ambavyo si club peke yake ina jukumu hilo. Klabu pia yenyewe inatoa hayo majukumu kwa matawi kuhakikisha kwamba wanachama, wapenzi wa soka wanakuwa na hiyo dira na dhamira hiyo ya kuhakikisha kwamba viongozi wanakaa pamoja, wanaelewana, wanapendana, na mtu akitaka kuingiza chokochoko, sisi tunachukua sasa hiyo idara ya kuhakikisha kwamba chokochoko hizi Hazikubaliki. Katika matatu haya mtakatifu tunaomba na dua kabisa kwamba Simba mwaka huu katika msimu huu kwamba kila ikiingia uwanjani, yani goli ndogo ndizo tatu, goli ndogo ndio hizo tatu. Yani Simba ikishinda moja mbili, kila mmoja mwana Simba anakuwaga hayuko na furaha hata ukimtizama hivi. Kwa hiyo sisi tunaomba dua hiyo na mwendo ndio utakuwa huo huo, ni tatu mtakatifu, tatu kubwa kuliko. Katika kuyasema haya machache, na hakika nimeyasema mengi sana, na kama nitakuwa nimesahau basi viongozi watanikumbusha hapa. Sisi katika kuyaendea haya mambo tuna watu ambao kidogo wanaonesha misuli na nguvu zao. Wa kwanza kabisa ni mshukuru kwa nafasi ya kipekee kabisa Kami Maria Logistic, au sio bwana? Huyu bwana ni mwanachama, yani mwana VIPA. Gabs Media ni mwanachama, mwana VIPA. Alafu kuna Safaya Counter Hoteli ni mwanachama na ndio mwasibu mwenzake, si ndio bwana? Yes. Alafu kuna Dr. Toyota, ingawa yuko upande wa pili lakini pia amefanikisha mawili matatu katika haya. Alafu kuna Royal Petbolt, huyu bwana pia ni mwanachama. Sema kidogo Alhaji kukaa mbele hapa anakuwa anaogopa. Lakini pia mwanachama hai ni Tosh Cargo, Tosh Logistic. Mabwana pia wanasaidia saidia. Yuko China boss kazi, lakini heshima hizi na sifa hizi, maua haya tunampa huko alipo. Wamefanikisha mawili matatu katika kuyaendea haya. Tunakusudia kufanya mengi makubwa na tunakusudia tutawaita na tutawaambia tunakusudia kufanya nini baada ya Simba Day kama VIPA. Na kuna uwezekano msimu ujao tukawa tunaunganisha katika tuliyosema kwenye hizi dhamira zetu, ukatukuta tuko Denmark. Inawezekana, sio mambo ya kusema sema, ni mipango tumeiweka na imenyooka. Sisi hatuna mambo ya kwenda mbele na kurudi. Sisi tunanyoosha vitu. Umeona? Kwa sababu ukitaka kujua kama VIPA noma, tupo hapa leo kwa nguvu za VIPA. Sasa utaona sisi utafananisha na sisi bwana. Si hatari bwana. Si hatutaki chawa, hatutaki nini, si wenyewe vyawa kutosha. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi, nilipoenda saini kwa uwezo wa Mungu, lakini pale ambapo nilikuwa nimejikwaa na kuteleza, mimi ni binadamu, si malaika, manake sijakamilika. Asante sana.
Nashukuru, nadhani mmempata na kumsikiliza vizuri mwenyekiti. Na kwa kuongezea, tunataka tutambue moja kati ya lengo alilolisema ni kuhakikisha kwamba tunaitetea klabu ya Simba popote pale tutakapokwenda. Unajua kuna jambo moja ambalo mashabiki wetu sasa hivi tunazungumza na mashabiki wenzetu wa Simba wanashindwa kutambua, kuna propaganda nyingi sana ambazo zinatengenezwa dhidi ya klabu hii, kubwa sana. Lakini ukichimba kiundani utagundua hakuna ukweli wowote. Hazizungumzwi zile facts ambazo zinahitaja Simba kwa ukubwa wake. Zinatengenezwa propaganda ambazo hazina maana. Kwa mfano, mwaka jana msimu ulioisha huu, Simba Sports Club ndio timu pekee kwenye ligi kuu iliyofungwa magoli machache. Japokuwa hatujapata ubingwa, na tuna imani na tunajua kwamba kwa usajili tulioufanya na mchezaji ambaye anatua dakika yoyote kutoka hivi sasa, ambao tunajua wanamuogopa sana na wanamchukia. Kumchukia kwa maana kwamba akiwa Simba, ila wanampenda sana, wanatamani wawe naye, lakini hawawezi kumsajili, hawana uwezo huo na wanajua, kwa sababu tayari kuna baadhi ya wachezaji ndani ya Simba wana mapenzi na Simba, wako radhi waondoke ndani ya nchi hii kwenda kuchezea vilabu vingine, nchi zingine, kuliko kwenda upande wa pili. Kwa mfano, kuna mchezaji hapa ameshasajiliwa mara 4 au 5 hivi, si ndio? Na wale jamaa zetu, lakini kila akicheza anachezea Simba. Usajili ukifika tu, dirisha kubwa dogo ni wa kwao. Alafu leo hii yuko Uturuki pembeni ya Mwamba Ngoma. Sasa wewe jiulize, wanasema oh, kaisha, sijui hana spidi. Alafu ikifika usajili wanasema ni mchezaji mzuri sana. Hizo zote ni propaganda. Sasa sisi tuko hapa kuzicounter. Utakalosema lolote ambalo linakwenda kinyume na Simba hatutakubali. Tutakuwa wa kwanza Kulizungumza. Sasa hivi Simba ndiyo klabu nambari 7 kwa ubora Afrika. Nambari 7 kwa ubora Afrika. Ukifanya hesabu, kuna vilabu takriban maelfu na maelfu ya vilabu barani Afrika. Kuwa pale namba 7 sio kazi ndogo. Imefanywa kazi kubwa sana kuanzia kwa viongozi, wachezaji na hata mashabiki. Lakini hili mashabiki hatulizungumzi. Tukitoa sare moja tunaanza kupiga kelele, tunawashambulia viongozi, tunawasema vibaya wachezaji. Hatujui kwamba tunaingia kwenye mtego wao, wanataka tuimbe mchezo huo. Angalia leo hii ubunifu unaofanywa na viongozi wetu, ubunifu uliofanywa na mtengenezaji wa jezi. Ukiigusa hii jezi, unajua kuna wengine bado tunapozungumza sasa hivi wako njiani kwenda kununua jezi, wameziona kwenye picha. Ukiigusa hii jezi, mafuta mafuta haya, sawa, ndio unaujua ubora wa Sunderland. Sasa hebu angalia ubunifu uliofanywa kati ya Sunderland na Simba kuhusiana na kibegi. Kibegi kimetrendi kuliko jezi namba 6. Kibegi kimetrendi kuliko siku yao ambayo waliipanga na imewauma kweli kweli. Sasa hivi ndio vitu tunavyovitaka sisi ndani ya Simba. Kwa hiyo ndani ya Simba VIPA tutahakikisha kwamba kutakuwa na mambo hayo matatu yaliyotajwa: kuitetea club, hakikisha propaganda zote zinapigwa chini, kuhakikisha kwamba tunakuwa na moyo wa kusupport club. Na support ya kwanza tunaanzisha challenge leo hii. Challenge ya kwanza kabisa kuhakikisha kila mwana Simba ana download application ya Simba app. Hiyo ni challenge. Na tutahakikisha tuna kwenye page zetu za Instagram, Twitter na page zingine zote, uhakikishe mwana Simba tutakuwa tuna post na tuta repost, uhakikishe unatutumia kwamba ume screenshot unayo application ya Simba. Lipia kwa mwezi, miezi miwili, 6, mwaka, ukiweza hata miaka mingapi, lakini tuhakikishe tuna download application ya Simba kwa sababu huko ndio exclusive zote zinaanzia. Luis Miquissone atatangazwa pale, mtake msitake. Kwa hiyo uwe wa kwanza kuiona. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunaipambania club kuanzia kwenye mapato, lakini pia tuhakikishe washabiki tulioko Dar es Salaam na mikoa ya jirani, kila mechi inayochezwa pale uwanja wa Mkapa tunajaa. Sio zile mechi tu za kimataifa, no, au dabi, kila mechi njoo pale kwa Mkapa. Timu yako itapata mapato, lakini pia wachezaji wanapata hamasa kuwaona nyinyi mmejaa pale uwanjani. Lakini pia mikoani, sisi tuna utaratibu wa kwenda kwenye kila mechi inayochezwa Tanzania hii na pengine mechi za kimataifa pia. Kwa hiyo tulioko mikoani pia, kila mechi timu inapokuja katika mkoa wako au jirani na mkoa wako, basi nenda kuisupport timu yako. Kwa hayo machache, naomba nimalizie kwanza la mwisho kabisa. Kuna jambo alisema hapa mheshimiwa, kwa nini Serena? Serena ni moja kati ya hoteli kubwa yenye hadhi, yanafanyika mambo makubwa makubwa mno mno, na hata club yenyewe inafanya vitu vyake hapa mara kibao, tunazindua vitu vingi. Nadhani hata jezi tulipokuwa tunamtangaza mzabuni wetu ilikuwa ni hapa. Kwa hiyo kuonyesha ukubwa wa Simba VIPA, tumeandaa breakfast ya pamoja kuungana na wanachama wa Simba na wageni walioalikwa pamoja na wale wa matawi mengine ambao tunashukuru mmefika, tuweze kuungana pamoja. Kwa hiyo huo ndio ukubwa wa Simba VIPA na kukutania hapa Serena. Kwa hiyo naomba nirudishe mic kwako msemaji.